Kwa majina naitwa Jessica Chedel Mgunga, nipo pamoja na wanafunzi wenzangu kutoka katika shule ya sekondari The Lord's Hill pamoja na shule ya awali na msingi Sunflower. Tupo hapa pamoja kwa ajili ya kujadili juu ya siku ya Sabasaba ambayo ni siku ya maonyesho katika nchi yetu ya Tanzania. Kauli mbiu ya mwaka huu ni Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Najua utakuwa na shauku ya kujua nini tutakachojadiliana wakati huu. Karibu katika mjadala huu.
Habari, kwa majina naitwa Harriet Steven Dizelu, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya The Lord's Hill na pia nipo kidato cha nne katika shule hii. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuelezea kwa ufupi historia fupi ya Sabasaba au ya sikukuu ya Sabasaba. Sikukuu ya Sabasaba hapo mwanzo ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa TANU ambao ulifanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1954. Hivyo serikali yetu ya Tanzania ikaamua kwa kusema kama ni kumbukumbu ya siku ambayo itaitwa ni siku ya Sabasaba, ambapo wawekezaji mbalimbali na watu mbalimbali na sanaa mbalimbali zitakuwa zikiwakilishwa, na pia tu ilitumika kudumisha utamaduni wa Kitanzania. Asante.
Kama tulivyoweza kumsikia mwenzetu Harriet akielezea historia fupi juu ya siku ya Sabasaba, kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Najua utakuwa na shauku ya kujua, je, nini maana ya biashara? Je, uwekezaji ni nini? Na kwa nini Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara? Lakini leo hii utapata kujua majibu ya maswali yote hayo. Kwa kuanza, nitaweza kumkaribisha Witness atuelezee, je, nini maana ya biashara?
Kwa majina naitwa Witness Mgaya, ninasoma shule ya sekondari Lord's Hill. Nakwenda kuelezea nini maana ya biashara. Biashara ni shughuli yoyote halali ambayo mtu huweza kuifanya ili kuweza kupata kipato. Watu hufanya biashara mbalimbali kama vile biashara ya pembejeo, biashara ya nafaka kama vile mahindi, maharage na kadhalika. Biashara hizo huwasaidia watu kuwekeza ili kuweza kutafuta kipato cha baadaye au kuweza kufanya shughuli nyingine mbalimbali. Asante.
Kwa majina naitwa Holiness Robert Nyange, natokea shule ya awali na msingi Sunflower, nipo darasa la sita. Biashara inaweza kufanyikia nje na ndani ya nchi, kama vile kusafirisha mizigo kutumia bandari yetu ya Tanzania. Pia Watanzania wote mnaalikwa siku ya Sabasaba kwenda kufanya shughuli zenu za biashara mahali popote wanapofanyia maonesho ya Sabasaba. Asante.
Kwa majina naitwa Christian Mtenga, nasoma katika shule ya awali na msingi Sunflower. Lakini pia ningependa kuongeza kitu, biashara kupitia taasisi za kifedha ambazo ni benki na SACCOS. Kupitia taasisi hizi za kifedha wanapata fursa ya kuweka na kukopa pesa kupitia taasisi hizi. Asante.
Baada ya kujua maana ya biashara na yote hayo yaliyoelezewa, hii inatupa fursa ya kujua kitu kingine ambacho ni uwekezaji. Je, nini maana ya uwekezaji? Karibu Samuel utuelezee maana ya uwekezaji.
Kwa majina naitwa Samuel Heli Mboya, ni mwanafunzi katika shule ya sekondari The Lord's Hill. Naenda kuelezea maana ya uwekezaji. Uwekezaji ni kitendo cha kuwekeza kitu katika sekta mbalimbali. Mfano wa sekta ni sekta ya elimu, sekta ya kilimo, sekta ya utalii na sekta ya uvuvi. Asante.
Habari, kwa majina naitwa Esther Meshak Biaka Katonda, ni mwanafunzi kutoka shule ya awali na msingi Sunflower, nipo darasa la sita. Nitaenda kuzungumzia sekta ya kilimo. Kwenye hiyo sekta ya kilimo, nitaenda kuzungumzia kilimo cha kisasa cha parachichi. Wawekezaji kupitia kilimo hichi wamekuwa wakijipatia kipato, lakini wakati huo huo sekta hii imekuwa ikichangia pato la taifa.
Kwa majina naitwa Daniel Fanana Mans kutoka shule ya awali na msingi Sunflower. Ukiachana na sekta ya kilimo, sekta ya elimu ni sekta nyeti ambayo inahitaji uwekezaji kwenye miundombinu bora kama vile madarasa bora, mabweni bora na vifaa bora vya kujifunza na kufunzia. Asante.
Kwa majina naitwa Mesia Damson Mbogo, darasa la tano katika shule ya awali na msingi Sunflower.
Pia katika uwekezaji wa sekta ya elimu kuna faida mbalimbali. Pia tunapata wataalamu wanaosaidia kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Sasa tumejifunza maana ya uwekezaji na kujua mifano mbalimbali ya uwekezaji. Sasa tunatakiwa kujua, je, kwa nini Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji? Karibu Michael, tuelezee kwa nini Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji.
Majina naitwa Michael Vincent, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya The Lord's Hill. Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni uwepo wa mchango wa serikali. Serikali yetu ya Tanzania imekuwa ikifungua milango kwa wawekezaji wa ndani na wa nje. Asante.
Kwa jina naitwa Abdalla Ali kutoka shule ya sekondari The Lord's Hill. Pia uhakika wa ulinzi na usalama imekuwa ni kivutio kikubwa cha wawekezaji wa ndani na wa nje kuwekeza ndani ya nchi yetu kupitia sekta mbalimbali. Asante.
Natumai utakuwa umejifunza mambo mengi kuhusu siku ya Sabasaba, ikiwemo nini maana ya biashara pamoja na uwekezaji. Hivyo nashukuru kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza mpaka tulipomaliza. Tukutane wakati mwingine tena.
Hii ni sauti ya watu, sauti ya jamii. Mwenye sikio asikie na achukue hatua.